Nilikuwa nasema hivi kwamba tumekuja hapa kwa sababu Suleiman Dori, marehemu ndugu wetu, alikuwa akifanya kazi na Faisal, na sisi tukiwa wabunge wenzake tumekuja ili tuhakikishe na tuwaombe kwamba kazi iendelee vile Mheshimiwa Dori alikuwa amepanga, na kwa sababu Faisal alikuwa ndiye alikuwa anafanya na Mheshimiwa Dori, basi tuendeleze kwa kumchagua Faisal ili kazi iendelee. Wacha niwaeleze neno moja mbili ili niketi chini kwa sababu ya wakati. Mambo ya vyama, mambo ya kusema mimi ni wa chama hili ama chama kile imeisha katika Jamhuri ya Kenya. Simemwona huyu Gii juzi alikuwa amepiga picha na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni wa ODM, si ni wa Jubilee kama mimi? Na Uhuru ako na Gii pale, mimi niko na Faisal hapo. Kuna makosa? Kwa hivyo mambo ya kuja kutuambia mambo ya vyama, hiyo mambo ya vyama tumeziweka kando. Safari hii tunachagua mtu kulingana na sera zake na ile maendeleo atalete ambayo inaguza mwananchi. Jambo la pili, hawa wana ODM tunataka kuwaomba. Unajua wakati uko na mzee kwa boma, lazima uheshimu huyo mzee, ama sio hivyo? Kama kijana umeshindwa na kazi kule nje, mzee ataweza? Sasa juzi wamekuja hapa, Joho anaanza kutukana Mvurya, wanaona mambo haishiki, nyinyi muko na Faisal, wakaenda wakaleta ule mzee anaitwa Raila Odinga mpaka hapa, akapiga piga mdomo, bado haishiki. Kama Joho anataka kufanya siasa, aje afanye siasa na sisi, wawachane na Raila, aanze kupanga retirement. Mimi nataka nimalize nikiwauliza, watoto wetu si wanaenda shule? Wakifunga shule si wanafanya mitihani? Si wanapewa kutoka namba 1 mpaka wa mwisho? Sasa magavana pia walifanyiwa mtihani. Gavana wenu Mheshimiwa Mvurya akapewa namba 2 katika Jamhuri ya Kenya nzima, akawa namba 2. Huyu Joho mwenye mdomo mingi peke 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 akatoka hiyo 001 yake hadi 39. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu saa hizi mashule zimefungwa, ni wakati wa corona, sivyo? Kama kuna homework unataka watoto wafundishwe nyumbani, utaita ule mtoto wa 39 ama utamwachia ule wa namba 2? Namba gani? Kwa hivyo Joho na Gii waende namba 39, sisi tujipange na Mvurya na Faisal ili tuwe namba 1 katika Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, pigia makofi Mheshimiwa Kositany. Wacha.